Naam, hali gani popote pale ulipo, karibu RospaMedia na hii ni The Big Five. Mara baada ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, serikali yatangaza taratibu mpya ya watalii, ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amesema ya kuwa kuanzia sasa watalii wanaruhusiwa kuingia nchini na kupimwa COVID-19. Aidha, Waziri Kigwangalla amesema ya kuwa Wizara ya Uchukuzi pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Afya zitasimamia miongozo yote iliyowekwa na serikali. Na tukirejea Dodoma, Bunge la Tanzania latarajiwa kuvunjwa Juni 19, ambapo Spika wa Bunge Job Ndugai amebainisha hayo na kusema ya kuwa mabadiliko hayo ni mara baada tu ya usomaji wa bajeti ya serikali ambayo inatarajiwa kusoma wakati mmoja wa nchi nyingine za Afrika Mashariki. Na vile vile nchini Kenya, Wizara ya Afya ya Kenya imesema ya kuwa wagonjwa wapya 25 wamebainika kuwa na korona nchini humo na kufanya maambukizi ya jumla kufikia watu 912. Na tukirejea huko Uganda, Wizara ya Afya imetangaza visa vipya 12 na wagonjwa 63 kupona nchini humo, huku Rais Yoweri Museveni akigawa barakoa bure kwa wananchi na kusema ya kuwa mtu mmoja anaweza kula gramu 250 kwa siku, hivyo kilogramu 2.6 zinatosha kwa siku 10 kwa kila mtu mmoja katika mazingira hayo. Aidha, ifikapo Juni 2 mwaka huu, Uganda inatarajia kufungua usafiri wa umma. Na kabla hatujahitimisha The Big Five kwa siku ya leo, twende tukatizame habari kuu iliyojili nje ya mipaka ya Afrika. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ya kuwa licha ya kuwa hana ugonjwa wa corona, ambapo anatumia dawa ya hydroxychloroquine, ambayo dawa hiyo imepingwa na wanasayansi pamoja na shirika la afya duniani WHO. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Kufahamu mengi zaidi, basi usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @RospaMedia. Jina langu ni Boniface Alphonse Mopwele.